Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Karibu wakati mwingine tena tukiweza kukutana katika chimbo lako la kuweza kujipatia taarifa zote zile zinazo make headline kwenye vichwa vingi vya habari hapa nyumbani Tanzania. Wakati wa kuweza kuzipata ni sehemu pekee ni hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Najua kila siku unakuwa ukitizama chaneli hii, lakini kama bado hujaweza kubonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, basi bila shaka kuanzia hapo ukiwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, unakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu pindi ambapo zinapokuwa zikiweza kujiri kama hivi. Unakuwa na uhakika wa kuweza kuzipata kwa sababu unakuwa unayo tayari kwenye simu yako, kwa sababu umekuwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kizuri zaidi kwamba ukisubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili. Nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo, ukiwa na ndugu na jamaa na marafiki. Fanya hivyo sasa hivi ili kuwa mwanafamilia wa Winner Media. Bana, pia kizuri zaidi ukiweza kufanya hivyo, unakuwa unajihakikishia kupata taarifa. Maoni yako ni muhimu, niachie hapo katika upande wa comment, nami nitakuja kuyapitia na kuweza kushare mawili matatu kama ilivyo kawaida yetu pindi tukikutana kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba klabu ya Young African mabingwa wameweza kuzindua kitabu chao ambacho kimebeba historia ya klabu ya Young African na kila kitu kilichopo pale utaweza kukipata kwenye kitabu hiko. Mengi yameweza kuandikwa humo ya kuweza kuizungumzia klabu ya Young African, na mgeni rasmi alikuwa ni naibu waziri mkuu, waziri wa nishati Mheshimiwa Doto Biteko, alikuwepo pale. Pia aliweza kuwepo na naibu waziri wa sanaa na michezo, hapa anazungumzia Hamisi Mwinjuma alikuwepo pale akiweza kushuhudia tukio la klabu ya Young African jinsi ambavyo lilivyokuwa. Sasa story kubwa, ukiachana na hiyo, kuna story nyingine kuhusiana na golikipa wa Young African. Hapa nazungumzia Djigui Diarra. Unaambiwa ameweza kutikisa kibeliti ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kipa wa Yanga Djigui Diarra ameitingisha kiberiti klabuni hapo kwa kuwataka viongozi wa kikosi hicho kumwongezea mshahara zaidi ili aendelee kusalia katika timu hiyo. Taarifa zilizopo zinadai kipa huyo kutoka Mali alijiunga na Yanga Agosti 8 mwaka 2021 akitokea Stade Malien ya nchini kwao. Amewaambia mabosi wa mabingwa hao wa ligi kuu kwa misimu mitatu mfululizo thamani yake kwa sasa imepanda zaidi tofauti na mwanzo, jambo linalomfanya kutaka kuboreshewa maslahi. Kipa huyo ambaye mkataba wake aliongeza mwaka jana unafikia mwishoni Januari 20, 2025, na amekuwa ndiye nguzo ya Yanga katika kubeba mataji kwa misimu mitatu mfululizo na kuifikisha timu hiyo fainali ya kombe la shirikisho Afrika na robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Djigui Diarra akiweza kuwaomba mabosi yao waweze kufanya namna ya kuweza kupata hapa nazungumzia hapa kupata saini yake kwa mara nyingine tena aendelee kusalia na kikosi hicho. Ali Kamwe, afisa habari wa mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga, ameweza kuweka tena jambo lingine hadharani kwamba pengine zile stori za Chama anatua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, nafikiri hizo stori zitakuwa zinaelekea ukingoni na hazitakuwepo tena, kwa sababu alisema kwamba tulitaka kumsajili Chama msimu wa 2022-2023, lakini tulipogundua kuwa amechicha tukamleta Pacome, profesa wa mpira, na sasa tunaenda kuleta chuma kingine mkao wa kula. Kwa hiyo inavyoonyesha ni kwamba pengine hawana uhitaji wa kuweza kuendelea na Clatous Chota Chama kwa kile kinachoonekana kwamba pengine sio hesabu Zao za kuweza kumpata hapa nazungumzia mchezaji huyo kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mazuri, lakini unaambiwa sababu kubwa ya klabu ya Young African kumuongeza mkataba Zawadi Mauya kuendelea kusalia na kikosi cha klabu ya Young African, ikiwa ikitajwa kwamba umri umeenda pamoja na nafasi ya kucheza na kikosi cha klabu ya Young African finyu, lakini jambo zuri sana ambalo unadaiwa kwamba klabu ya Yanga imefanya ni kumuongeza mkataba Mauya. Najua wengi wataanza kumjia juu akiweza kuoji ni yeye na ama kwa nini sio vijana wengine wapya waingie na yeye aondoke aende zake, lakini labda tuwakumbushe Zawadi Mauya kitaalamu ni mwanasheria ambaye ni masters holders, pia ni mtu ambaye anaisaidia sana klabu hususan katika mambo ya utafsiri wa sheria, hasa sheria za michezoni katika upande wa mpira wa miguu. Pia ana certified certificate degree in laws kutoka FIFA. Unaona Yanga wanamwandaa endapo akistaafu aendelee kupiga kazi ndani ya klabu ya Young African. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga sio watu wa kuweza kuwatupa watu mapema kabisa, ama watu kuweza kuwakataa watu wakiumri ukienda, mambo yanakuwa ni mengi, lakini Zawadi Mauya anajisikia nyumbani kuwa na klabu ya Young African. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Lakini story nyingine, Yanga pengine ikafanya pre-season Afrika ya Kusini. Klabu ya Yanga itafanya maandalizi ya msimu, yani pre-season nchini Afrika Kusini. Pia klabu ya Yanga imepokea ombi kutoka kwa klabu ya Kaizer Chiefs kucheza mchezo wa kirafiki watakapokuwa pre-season nchini Afrika ya Kusini. Unaona bana. Ukipitia maoni ya mashabiki wanasema kwamba wangebaki tu Avic Town. Anaitwa Dominic Mgwasa. Heshima. Huyu anaitwa Shukuru Msendo anasema Yanga shikamoo. Basi hapo utopolo safari hii wanajikuta kana kwamba kama wao ndio majiant hapa Afrika, wakati bado wao ni utopolo tu. Anaitwa Jackson Michael akiweza kusema hivyo. Lakini story nyingine ambazo zina trend sasa hivi ni baada ya Yanga kuweza kumkosa winga Philippe Kizumbi ambaye amejiunga na klabu ya Raja Casablanca ya Morocco. Winga huyo kutoka klabu ya TP Mazembe amesaini mkataba wa miaka miwili. Ikumbukwe kwamba hapa nazungumzia Kizumbi alikuwa anakuja kuleta anakuja yeye anafanya mabadilishano ya wachezaji, lakini imeonekana dili hilo limekufa. Kwa hiyo haitowezekana tena Philippe Kizumbi kuweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Dar Young African. Kwa hiyo story ndo zinazidi kuwa hivyo, mambo yanazidi kuwa ni mengi na inaonyesha kwamba pengine Yanga wataangalia mbadala wa namna nyingine ya kufanya tofauti na vile ambavyo walivyokuwa wakiweza kutegemea awali ndani ya kikosi chao, kwamba pengine wataweza kumpata nyota huyo Philippe Kizumbi ambaye yeye alikuwa anahitajika na engineer kwa ajili ya kuweza kuisaidia klabu ya Young Africa.